Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, Paula anazidi kuwajibu watu.
Yuko moto. Katoto kako moto. Katoto kako nini nini nana genge nini semaje? Katoto kamelainika bwana. Nikapendizi banana genge. Kwa hiyo maana katoto kanajibu kama kawaida sasa hivi. Ah, si mtoto tena sasa hivi, mtu mzima mwenzetu. Kama anaweza kama anaweza kumlipia mamake milioni 1 na sehemu, unafikiri ni mtoto?
Kama anaweza kushambuliana na watu wakongwe.
Yeye ana shilingi ngapi?
Mwijaku mpaka alilia aliposikia mtoto ndo kalipia milioni 1, alafu mama ametulia, hajiulizi kwamba ile hela mtoto kaitoa wapi.
Mtoto Kaitoa wapi? Yeye nafikiri ana madili, unakuta akaunti yake inasoma hata milioni 30, 50, 60.
Mwijaku alilia. Sasa hivi
Kwa hiyo lazima tuheshimu. Mimi sio mtoto, maanake hata akiniambia njoo mara moja kuna kazi hapa. Unaajiriwa tu na Paula, nilikuwa naongea mtoto, si mtoto, mtoto. Mtu ana mama yake mfutie tatu milioni 1. Kufuta tatu ile milioni 1 ni hela nyingi sana. Chola tatu nyingine kufuta, maanake ana zaidi ya milioni 1 kwenye akaunti yake. Kwa sababu sisi tulio wengi watu tunahofia kutoa hela yote afu ishiwe. Unakuta unabaki zero kabisa. Mimi naamini kana zaidi ya milioni 1.
Kapaula.
Kapaula. Kwa sasa hivi ndio maana kanajibu mtu yote akaogopi. Kana confidence. Yeah, yuko vizuri sana.
Paula bwana kupitia akaunti yake ya Instagram ameweza kuandika hivi: ikiwa nimewahi kukukosea,
Sawa.
kina Mange Kimambi, kina Mwijaku, kina Aristote, kina sijui nani, anasema ikiwa mimi nimewahi kukukosea,
Sawa. Okay. Sawa.
nenda kalale,
Nenda kalale.
nenda kalale. Mimi ni mtu mzuri sana, wewe ndo ulinichokoza.
Sawa sawa. Kwa maanake yeye ukiona amekujibu vibaya, yeye ni mtoto ambaye amefunzwa yani yeye yani hawezi akamchokoza mtu, ila wewe ukimchokoza mnalipuana, hawezi akakusamehe. Kwa hiyo hicho ndo anachokwambia wewe mshabiki, shabiki yake au mtu yeyote ambaye ushage kukutana kwa ushakorofishana na mwanadada huyu Paula.
Karima Story akaja akasema, mmesikia Paula anasema yeye ni mtu, yeye ni mzuri, mtu mzuri, watu ndio waga wanamchokoza.
Yeah. Na siku zote mtu akikuchokoza akwanzaye, wanasema kwamba kuna misemo ile ya Kiswahili ya ukorofi ile ya ubabe, akwanzaye mmalize. Nikanyai kwa bahati mbaya kulikuwa kwa makusudi. Kwa hiyo vitu kama vile ndo anaweza kupita nazo Karima, ni mtoto Paula. Ukimchokoza hata kubungia atapita na wewe.
Anasema mzuri atakuwa yeye, ana uzuri gani wa kumzidi? Kwamba wa kumzidi. Anasema mzuri kwa Rayvanny, lakini sio mzuri kwa kila kitu. Kwamba lakini sio mzuri kwa kila mtu. Anasema tunampia miezi 6 tu tuone mwelekeo wake
Utakuwa wapi?
Sasa mwenzako nampa miezi 6, wewe walikupaga miezi mingapi?
Alikuwa miezi mingapi? Kwa miezi 6 kufanyaje? Kufa au miezi 6 kufanyaje? Miezi 6 kuachika au miezi 6 nini?
Kuachika yani na
Au kupata maendeleo zaidi. Unakuta hiyo miezi 6 anakuwa hata mjamzito, au ndoa inafungwa. Hiyo miezi 6 inaye tu kumpa miezi 6 inaweza katokea kwenye positive na sio negative tena. Mnafikia miezi 6 tu atakuwa ameshaachwa, kumbe miezi 6 ndo anafunga ndoa yake. Miezi 6 ndo anapata deal ya kusaini na kampuni kubwa hata la China, anakuwa yeye ndo ambassador hapa Tanzania. Bila yeye mambo yaendi. Miezi 6 hiyo ndo anaenda chuo. Kwa kila kitu inawezekana. Miezi 6 hiyo ambayo utakaompa kashafanikiwa vitu vingi zaidi na sio unavyofikiria kuanguka.
Kweli huyo sasa kwamba hapo umenena kweli, kwa sasa kwamba jealous will finish you, kwa sasa kwamba ndugu yangu, mbona umejibu kwa jaziba hivyo my dear? Anasema kwamba ndo ishatokea sasa, kawa chombo ya Rayvanny and she is so cutest. Anasema na macho yako tu my dear ndo yanayomuona tofauti. Anasema just brace it cause it's a lovely couple. Kwanza wanaendana bwana we, acha kuona wivu,
Siumie.
siumie.
Okay.
Sasa kwamba umeona wivu tu ndo unaowasumbua watu na wataoana tu. Anasema and full blessings mwaka mwaka mbona watakufa kwa pressure mwaka huu, alikuwa anamaanisha hivyo eti kwa mwaka huu mbona watakufa kwa pressure, na hapo bado ngoja gari ya Rayvanny itue Bongo, mbona watapumulia mashine kwanza. Faima ni kibovu, editing tu ndo inambeba. For sure I love them. Anasema God bless them and lead them.
Forever and always. Mwingine anasema kwamba fala kweli huyu mtoto, sijui anajikutaga nani, yaani wakati sisi tunamuona mdangaji tu,
Lakini anajiona karembo.
yeye anajiona mzuri.
Wewe unamuona mrembo, unamuona si mdangaji, unakuona nini, lakini Rayvanny ndo kapenda. Na wewe kuna mtu anakuona ana tabia za ajabu ajabu, lakini wewe mpenzi wako ndo kakupenda. Kwa kila mtu ana upande wa pili wa shilingi. Wewe anaona hii hapa ni huyu ni mwenge, huyu mwingine anaona hapana, hiki ni kichwa kabisa. Kwa hiyo kila mtu ana mtazamo wake, na mwache mtoto wa watu endelee kuenjoy.
Na anasema kikiachwa sijui kitaficha wapi sura yake hiki kitoto.
Kawaida. Kuachwa ni kawaida. Kuachana ni kawaida. Unajua ni vitu ambavyo unajua unapoingia hata kwenye mahusiano ukiwa na ile umeshajiwekea kwamba hivi unajua kuna kuachana. Kwa hata kama siku nikija kuachana mpenzi wangu nisije kaumia sana, lakini wale ambao unaingia kwenye mahusiano naamini kwamba mimi na huyu aweza kaniacha, mimi na yeye mpaka kufa tunazikana. Mwisho wa siku mnakuja kuachana, mambo yanakuja kuwa tofauti kabisa, ndio unajikuta unajiua na wewe. Lakini ukiingia kwenye mahusiano unajua kwamba hivi lolote linaweza katokea. Sawa nampenda, lakini siombee tuachane, lakini sio kitokea kuachana, hamna namna, maisha mengine lazima yaendelee. Kwa hata kiacho mimi naamini naye pia kulingana na jinsi mnavyozidi kumuongea utaachwa, ameshajitengenezea kitu fulani hivi, roho fulani ngumu, hata kama nikiachwa nikae tu fresh, kwa sababu watu wengi wameshaniambia nitaachwa, nitaachwa. Kwa hiyo hii kitu nikizoee, hata ikija kunitokea nisiumie zaidi.
Umeingia saa kwamba kakiachwa sijui kataficha wapi, nimeshasoma comment hiyo. Umeingia saa kwamba unazungumzia kuachwa. Hapa ni kama daradara, ukishuka wenzio wanakaa.
Kwa maana yake atatoka Rayvanny ataingia mtu mwingine. Maisha yanaendelea kama kawaida.
Kwa saa kwamba achana na Paula, mbona wewe ni mnafiki sana, wivu ndo unakuponza. Kalima story.
Maana kama story anaambiwa.
Umeingia saa kwamba Paula na mama yake bwana wamevunja rekodi. Umeingia sawa kwamba we acha achezee. Anasema akija kumpiga chini ndio atajua hajui. Kwa sababu kwamba sema huyo mtoto ana majibu mazuri sana kwa watu wenye chuki mitandaoni.
Anawanyosha mdogo mdogo. Yaani hatumii nguvu nyingi sana. Anaongea tu, anaandika tu ujumbe fulani mfupi afu na maana nzito. Wewe ndio ulinichokoza, kama unataka mimi nilikukwaza, maana mimi ni mtoto mzuri, nimefunzwa.
Kwa sababu kwamba mtoto jeuri huyu. Huyo mwingine anasema kwamba da, watoto wa siku hizi bwana. Kwa sababu kwamba anasema kwamba ana uzuri gani huyo chokolao wa kike. Anasema yeye mzuri, afungulie comment tumsifie uzuri wake. Na hawezi kufungua.
Nataka kwenda naweza kafungua kwa sababu sasa naona watu mna hasira naye, mna makasiriko naye, kwa hiyo kwa akifungulia atakuwa anatukana sana. Kwa hiyo anavunga naye ashaamua kuzifungia. Ndio maisha, unachagua maisha jinsi ya kuishi.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sisi tutapita na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.